Kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na TFF, shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania, waamuzi wa Tanzania Ahmed Arajiga, Mohamed Mkono, Kasimu Mpanga pamoja na Ramadhan Kayoko wameweza kuteuliwa na CAF kuchezesha mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika CAF CL ASKE ya Togo na RS Berkane ya Morocco ambao utachezwa katika uwanja wa Kigi de Lom 21 Septemba 21 mwaka 2025. So ni moja kati ya achievement kubwa sana ambayo uamuzi wa Tanzania wamefikia, kwa sababu mwaka msimu uliopita tulimuona Arajiga akichezesha mechi kubwa kubwa huko CAF na tukawa tuna imani kubwa sana naye, na alitengeneza pia njia kwa waamuzi wengine kuweza kuonekana kwamba Tanzania kuna waamuzi ambao pia wanaweza wakafanya kazi na CAF. So leo hii wameongezeka wawili watatu, si ndio? Kwa hiyo na kukamilisha idadi ya waamuzi wanne ambao wamewahi kuchezesha mechi za kimataifa. So ni achievement kubwa sana, na naomba nikusomee baadhi ya comments ambazo zipo kwenye page hii ya TFF. Huyu Bruno Brand anasema wote familia. Luka Thedeus anasema Kayoko anaitazama hongo ya CAF Clubs kwa makini sana. Karima Atibu anasema safi sana Arajiga. Mjima Adam anasema hawajamjua Kayoko huyu. Eric Mwita anasema raundi ya kwanza Kayoko yupo, baada ya hapo anatupisha. Huyu anasema Asu Macloris anasema Kayoko is back. Kista JR Hussein anasema Kayoko fourth official. Nasibu Mjeshi anasema Kayoko in. Lakini Tommy Pakriko anasema huyu mambo yake ajabu. Dafa Francis anasema huyu Kayoko hata tutia aibu kweli. Huyu Hamisi Mohamed anasema Kayoko namkubali sana. Kwa hiyo hizo ndo baadhi ya comments ambazo zipo kwenye ukurasa huu wa TFF. Una maoni gani juu ya uteuzi huu?